Kitabu adhkari al-akli, kitabu adhkari al-akili washaribi. Sasa tueleza dua za mwenye kula na mwenye kunwa, na hizi ni vitu viwili ambazo binadamu hana budi nazo, lakini Qur'ani imetulekeza namna ya kula na namna ya kunwa, na ugonjwa wote na afya yote kutegemea katika kula na kunwa. Na ndio Qur'ani ikatuambia kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunweni, lakini musifanye israfu, sababu israfu ni kula kiasi kile ambacho kimekuzidi, ukanwa mahali ambapo hahitaji. Juu la kwamba maji hayana ubaya, lakini kuna kawaida zake. Ukila na kunywa hapo kwa hapo, yale maji huyafanya chakula kisiweze kusagika uzuri. Ukila baada ya muda fulani unwe, sababu ile maida maji yakiingia chakula huwa kimezungukwa na maji. Kwa hivyo maida hayapati kutafuna kusaga kile chakula. Ndio ule baada ya muda unwe maji, na si makosa wala haitakuwa ni dhambi, lakini katika kawaida za kiafya. Na ndio utaona uzuri wa Uislamu, hizi aya kama hizi katika haya maradhi tuliokuwa nayo miaka miwili iliyopita, hii aya iliandikwa katika mahospitali mengi ya nchi za kimagharibi, kulu washrabu wala tusrifu. Hawakuandika ni Qur'ani, lakini wameandika maana ya aya. Wakaandika tena ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inenayo kwamba inna qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi hatuli mpaka tumuone tuna njaa ya kutaka kula, na wakati tukila hatushibi, yani hatuli mpaka ikawa sasa hatuna nafasi ya kuingiza kingine.
اللهم صل على محمد.
Babu ma yaqulu idha qarraba ilayhi ta'amahu, huu ni mlango wa kile ambacho utakisema wakati ukikurubisha chakula kwa mgeni. Rawaina fi kitabi Ibn Sunni an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu an Nabii sallam annahu kana yaqulu, kwamba Mtume alikuwa akisema fi taami idha qarraba ilayhi, akimkurubisha mgeni, Allahumma barik lana fi ma razaqtana, e Mola tubarikie katika kile ambacho utaturuzuku. Na baraka ina maana mengi sana. Baraka ni afya, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kule kula zako pana baraka, yani pana afya, utainuka na huku somo yako iweza.
اللهم صل على محمد.
Baraka ni uzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia abridu ta'ama fa innal harra la barakata fi, chakula kiwacheni kitulie kipoe, sababu chakula moto hakina baraka, hakina afya. Utakula na kucha kuchoma, uone raha. Baraka ina tafsiri nyingi. Maji ya mbinguni ni baraka, wanzalna minas samai ma'an mubaraka. Alkaaba ina baraka, awwala baitin wudi'a awwalu baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan. Hata kuna wakati mmoja alikuwa haamini mambo ya baraka, akamwambia, akamwendea Hasan al-Basri. Hasan al-Basri akamwambia, baraka, nitakupa mfano. Akamwambia mfano mbwa hawa majibwa kilabu na mbuzi na kondoo wanaoliwa sana ni nani? Yule bwana akamwambia ni mbuzi na kondoo.
Na wanaozaa sana ni nani? Akamwambia ni mbwa. Mbwa huzaa sana, lakini utaona katika ulimwengu mbwa ni wadogo sana, ni wachache, na huzaa sana na hawaliwi. Mbuzi na kondoo ni wengi na ndio hawazai sana, na ndio waliwao, na wako ni wengi katika ulimwengu. Kwamba ile ndio ni baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni chakula cha kuliwa na wanadamu, basi amekitia baraka. Wadhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Babu istihbabi qawli sahibi wa qina adhab an-nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Bismillah, tapija bismillah. Na hii imekuja katika riwaya bismillah tu, haikuja bismillahir rahmanir rahim, na ukizidisha si makosa. Babu istihbabi qawli sahibi taami, mlango uliosuniwa kwa mwenye chakula, lidhaifani, kuambia wageni wake, inda takdimi taami, wakati akipika chakula awaambie kulu, au ma fi maanahu, au neno ambalo lina maana ya kumwambia mgeni haya sasa kula, kwa sababu watu tabia zao ni tofauti. Kuna mwingine utamwekea chakula, ikiwa hukumwambia chochote ataona bado tu, bado tu kuna kingine kitakuja. Mwambie haya, bismillah. As-sala pia ni tamko latumika haya kula. Ilam annahu yustahabu li sahibi taami, elewa kwamba imesuniwa kwa mwenye chakula an yaqula lidhaifihi, amwambie mgeni wake inda takdimi taami, bismillah, bismillah, au kulu, kulani, au sala. Ingawa hili tamko la sala ni ishara ya kwamba haya sasa tufungue, au nahwi dhalika min alibarati almusarrahati bilidhni, au mfano wake ibara, matamshi ambayo yako wazi bilidhni, kwamba wewe sasa mwenye nyumba umetoa ruhusa chakula kiliwe. Fi shuru'i fil akli, matamshi ambayo yako wazi kuonesha kwamba sasa watu wale. Wala yajibu hadha alqawlu, si lazima, lakini ndio uzuri, bal yakfi taqdimi taami ilayhim, kule kumwekea chakula tu huwa imetosha. Walahum alaklu, na wale wageni waweza kula bimujarradi dhalika, kule kuwekewa tu, mujarradi wa kuwekewa chakula basi waweza kula, min ghairi ishtirati lafdhin, si lazima kumwambia kula. Taban haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya ni bora, na ukitofanya itakuwa umekwenda khilafu ya sunna, lakini haitakuwa kwamba utapata dhambi. Waqala baadhi ashabina la budda min lafz, baadhi ya Shafiia wasema kwamba ni uzuri umwambie mtu bismillah, kulu, as-sala. Wasawabu al-awwal, na hili la mwanzo ndio usawa kwamba umwambie mtu. Wama warada fi al-ahadithi, na haya yalikuja yote katika hadithi sahiha, min lafdhi al-idhni, kule kutamka haya kuleni, fi dhalika mahmulun ala al-istihbabi, hili limetukuliwa kwamba ni sunna, na sunna ukiifanya kama sura wazungumzao wenye usulul fiqh, sunna ukiifanya utapata thawabu. Mubaha ukiifanya mubaha basi, wafailul mubaha ukifanya haina neno, makruhi ukifanya haina neno, lakini ukiwata makruhi utapata thawabu pia. Babu tasmiyati inda al-akli washurbi, Mlango wa kupiga bismillahi wakati wa kula na wakati wa kunywa. Rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea haya itakuwa ni maneno yake al-Imamu an-Nawawi. An Umar bin Abi Salma radhiallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliniambia mimi, samillaha, piga bismillahi, ukul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia ndio uzuri. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud. Mwenyezi Mungu amewasifu wale watu wa yamin ambao wataingia peponi, Mungu atujalie katika hao. Samillaha wa kul biyaminika, ule kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, katika riwaya nyingine hapa haiko, na ule kile ambacho kimekuwekelea chakula tuko pale pale mbele yako, usukwe chakula kiko huko hatua ya tano, wewe ukapeka mkono, itaonesha sio ustaarabu, sio namna ya watu waliofundishwa kula. Kul mimma yalika, kile ambacho kwamba kimekuwekelea kula. Mathalan ni kitoweo, nyama iko mbali, itukue iweke kati, lakini sio upeke mkono mbali ukawata kile ambacho kwamba kiko karibu kwako. Naweza kwako kukawa hakuna kitoweo, hakuna nyama, ukatukua kwa lengo la kukiweka kati, kila mmoja apate. Na ukila basi usirushe mikono. Kuna watu wakila kurusha mikono mpaka ikawa ni kama marashi, watu wote chakula kikawaingia wao. Kula sura alikuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa si kweli watu waweza kula na Mtume alikuwa kila kwa vidole vitatu tu, lakini utaona mpaka lini tena ndio utashiba. Kula, lakini tengeza kile chakula chako, lisiwe ni tonge kubwa la kuweza hata halingii kwenye mdomo. Miza uzuri, sababu utasaidia maida. Maida ni kama mashini ya saga chakula. Sasa chakula ukikitia katika tumbo bila ya kukitafuna sana, maida itafanya kazi, lakini utaipa kazi ile mashini. Ikiwa umekula uzuri, umetafuna, kikishuka chini, basi huwa maida nayo imepata urahisi. Na binadamu ana mashini, kiwanda kamili ndani huko. Kwa hivyo kila ukiweza kula kwa kiasi, ni kwamba wewe wajisaidie ile mashini yako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la yashrabanna ahadukum qaima, mtu asinywe maji naye amesimama, kwa sababu yaunguze, choma magoti haya. Ukinywa kaa, na ukinywa kunywa mara tatu. Mara ya kwanza bismillahi, ungoje mara pili, mara tatu, kwa sababu yale maida figo, maji yakienda kwa ghafla mengi, pia huwa ukiyachoma kiasi fulani yakosa nguvu ya kupokea ule mvuke wa maji. Lakini ukinywa kama kwamba wapa habari, waleta habari signal kwenye matumbo kwamba maji yaja sasa, unywe mara pili, unywe mara tatu. Ndio sura alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usitoe pumzi katika kinywaji, kunywa upumzike, pumzi zako ziwe zitakwenda nje, zisende kwenye glasi ile. Warawaina an sunani Abi Daud wa Tirmidhi an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha akala ahadukum, mmoja wenu akila, falyadhkur isma Allahi ta'ala, ataje jina la Mwenyezi Mungu mwanzo, fi awalihi, fa in nasiya, akisahau, An yadhkura isma Allahi taala, kutaja jina la Mwenyezi Mungu fi awalihi, falyaqul, aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu, aseme neno hilo bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sasa hapa ulama wanatofautiana katika kuifahamu hili neno. Je, hii lafdhi bismillahi awwalahu wa akhirahu ndilo la kusemwa? Useme bismillahi awwalahu wa akhirahu, au useme bismillahi mwanzo kisha useme na bismillahi mwisho? Imamu Nawawi asema ni kwamba utaji hii namna iliyokuja bismillahi awwalahu wa akhirahu, sio bismillahi kisha tena bismillah. Na kuna baadhi ya ulama watuambia la, utasema bismillahi tena bismillah. Kwa yote ukiyafanya ni sawa. Almuhimu ni kwamba umemkumbuka Mwenyezi Mungu mwanzo na mwisho. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun, hadithi ni hasan. Hasani ni daraja ya hadithi, si hasani ni kwamba ni mzuri. Hadithi za Mtume zote ni nzuri. Hasan kuna daraja hadithi hasan, sahih, dhaif, hasanun lighairihi, hasanu ma ghairihi, mawdhu, namna hiyo. Warawaina fi sahihi Muslim an Jabir radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha dakhala ar-rajulu baytahu, mtu akiingia nyumbani kwake, fadhakara Allah taala, akamtaja Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, wakati wa kuingia, wa inda tuamihi, na wakati akila akamtaja Mwenyezi Mungu akapiga bismillahi. Qala shaitanu, shaitani huwa akisema la mabita lakum wala asha, wakiambiana wale mashaitani, leo hapa hakuna malazi, tusilale hapa, wala asha, wala hakuna chakula hapa usiku. Wa idha dakhala, na masala mashaitani na masala ya majini ni mambo huwezi kuyakanusha, isipokuwa tu neno la shetani ni mbaya, kila shetani ni mbaya. Ndio ikawa Qur'ani atuambia fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ama jini wako Waislamu na wako makafiri, wako wazuri na wako wasiokuwa wazuri, lakini neno shetani ni mbaya. Wa idha dakhala falam yadhkur Allah taala, mtu akiingia nyumbani asimtaje Mwenyezi Mungu inda dukhulihi, qala shaitanu, shetani huwa akisema akiwaambia wenzake, adraktumul mabita, leo nyinyi mmepata mahala pa kulala. Wa idha lam yadhkur Allah taala inda taamihi, na ikiwa hakumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa chakula yule mwenye nyumba, qala shetani huwa wakiambiana, adraktumul mabita wal asha, nyinyi mmepata chakula na mmepata al-asha, mmepata malazi na mmepata chakula. Almuhimu ni umtaje Mwenyezi Mungu. Warawaina fi sahihi Muslim aidan fi hadithi Anas almushtamili, hadithi Anas iliyokusanya ala mu'jiza, ile miujiza aldhahira, miujiza iliyokuwa wazi, min mu'jizati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miujiza ni kama namna yale inavyoeleweka. Miujiza ni kwa mitume, karama ni kwa aulia, na zafanana kile kile ambacho kimefanyika kwa wali ni miujiza kwa mtume, na kile ambacho kimefanyika kwa mtume ni miujiza kwa karama. Kwa mfano Sayyidatuna Maryam Sayyidatuna Maryam binti Imran hakuwa mtume, lakini Qur'ani inatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Zakaria kila akiingia aona kuna chakula. Zakaria muuliza, anna laki hadha, chakula umekipata wapi? Qalat huwa min indillah, chatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Sasa Nabii Zakaria ni mtume, Sayyidatuna Maryam ni wali. Ikawa Sayyidatuna Maryam aonesha karama ambazo Sayyidina Zakaria hakuzielewa mpaka kuziuliza. Alipoona kwamba hapa mahala hapa pale aliyopo na Sayyidatuna Maryam si mahala pa kawaida, ndio Qur'ani ikatuambia hunalika daa Zakaria rabba. Ndipo naye Zakaria sasa akaanza kuomba. Mtume aomba mahala pa wali. Hunalika daa Zakaria, hunalika hapo mahali penyewe. Na ulama wengine watuambia hunalika wakati huo ndipo Nabii Zakaria akaanza kuomba. Baina kwamba hunalika ni dharfu makanin au ni dharfu zaman. Hunalika ni ile sehemu au hunalika ni ule wakati alipoyaona Nabii Zakaria yale aliyoona. Akaomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, malaika wakamlingania Nabii Zakaria na yeye asali, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, Mwenyezi Mungu akupa bishara utampata mtoto Yahya. Alipata mtoto baada ya kuomba mahala pa Sayyidatuna Maryam. Wakati alipoona mambo ya Sayyidatuna Maryam akaomba na akapata mtoto. Sasa miujiza ndio hiyo. Lamma daahu Abu Talha wa Ummu Sulaim, Mtume alipoitwa na Abu Talha na Ummu Sulaim litaami, akaambiwa aje ale chakula. Qala, huyu rawi asema, thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akasema, idhan li ashara, wape ruksa ya watu kumi kumi. Manake huyu alimwambia Ummu Sulaim na Abu Talha, walimwambia Rasulullah, chakula kiasi chako wewe na watu watano sita hivi. Mtume akawaita ahlu sufa wote wale watu wapatao 700, riwaya nyingine au 70, hata kama ni saba, chakula cha watu wawili watatu ndio wakale watu 10 na zaidi. Ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan li ashara, akamwambia yule Abu Talha, waruhusu kumi kumi waingie. Faadhina lahum, akawapa ruhusa yule Abu Talha. Fadakhalu, wakaingia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, kulu, kuleni, wasammu Allaha taala, na mumtaje Mwenyezi Mungu. Faakalu, wakala, hata faala dhalika bi 80 rajulan salawatullahi wasalamu alayhi, akaweza kuwalisha watu 80 chakula ambacho ilikuwa amekusudiwa yeye Mtume na watu 7 8. Mtume alayhi salatu wasalam. Na wakati wa Khaibar ilikuwa zaidi ya hayo. Wakati wa jihadi ya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa awaite watu watano sita, akaita jeshi zima, jeshi ambalo kwamba karibu watu 1000, kama sura anavyosema al-Imamu al-Busiri, fataghadha bis-sa'i 1000 jiya'un wa tarawa bis-sa'i 1000 dhima'u. Watu 1000 wakala chakula fish kilo 5, na watu 1000 wakala maji kiasi hiko hiko kidogo. Lakini si ajabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika jihadi maji yamemalizika, akatukua chombo Akatia mkono wake, zidole zikatoka, zikawa zatoka maji kama shawa, kama mifereji. Hii ndio miujiza ya kuthubutisha utumi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumalize hadithi hii ambayo yafanana na hii nyuma. Warawaina fi sahihi Muslim aidan an Hudhaifa radhiallahu anhu qala kunna idha hadarna, ilikuwa tukihudhuria maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam taaman, tukihudhuria chakula, lam nadha aidina, hatuweki mikono yetu, hatta yabdaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka aanze Mtume kuweka mkono wake, fayadau yadahu, akiweka mkono wake na sisi huwa tukila. Wa inna hadharna maahu marra, tulihudhuria na Mtume mara moja taama. Fajaat jariya, akaja mwanamke, kaannaha tadfa, kama kwamba asukumwa, yani ataka kile chakula. Fadhahabat, akaenda yule mwanamke, litadhaa yadaha fi taami, kuweka mkono wake katika chakula. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamshika biadiha, mkono wake. Thumma jaa arabiyun, kisha akaja mbadui mwingine, kaannama yadfa, naye ataka kula haraka haraka. Fa akhadha biyadihi, Mtume akamshika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inna shaitana yastahillu taama, shetani hukihalalisha chakula, yani hupenda chakula, alla yudhkara ismu llahi alayhi, la yudhkara ismu llahi alayhi, kile ambacho hakikutajwa jina la Mwenyezi Mungu. Yastahillu, yani hukipenda, hukionea tamu. Wanahu jaa bihadhihi aljariya, na shetani amekuja na huyu kijana huyu, liyastahilla biha, ili kile chakula akifanya ni halali, akione tamu. Fa akhadhtu biyadiha, mimi nimemshika mkono wake huyu mwanamke. Fajaa bihadha al-arabi, yani ule kijana mwanamke alisukumwa na shetani, na ule arabi mbadui naye alisukumwa na shetani, lastahilla bihi, ili apate kukifanya halali, yani kukionea tamu. Fa akhadhtu biyadihi, mimi nimemshika huyo arabi. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mola ambayo nafsi yangu iko mikononi mwake, inna yadahu fi yadi ma yadihima, inna yadahu, mkono wa shetani, fi yadi, nimeushika mimi, ma yadihima, pamoja na mikono ya hawa wawili. Thumma dhakara isma Allahi taala, kisha Mtume akataja jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi, wa akala. Yani hadithi imefahamika ni kwamba yule mwanamke ilikuwa amesukumwa na shetani, na yule arabi kadhalika. Mtume akaishika mikono yake na akashika mkono wa shetani mpaka Mtume alipotaja jina la Mwenyezi Mungu ndio kukaliwa. Ingawa tabia binadamu sangine huwa ikimtangulia. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotiliwa sumu Khaibar, mwanamke mmoja wa Kiyahudi aitwa Zainab akatia sumu kwenye nyama na akauliza, Muhammad apenda chakula gani? Hapo Mtume ilipokuwa ameshinda pale Khaibar, yule mwanamke akafanya kusudi kutaka sumu ile imdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatia sumu kwenye mbuzi wote. Akauliza, Muhammad apenda kiungo gani? Akaambia, Muhammad apenda hapa mkono, Kiswahili waitwa kombeo. Akatia sumu zaidi hapa, nyama yote ameitia sumu, lakini hapa akazidisha, akapeka chakula. Mtume hajui Kuna chakula kimetiwa sumu, kikipikwa chakula pale pale. Bishr, mmoja katika masahaba, alikuwa na haraka, tabia za binadamu, hataki bismillahi, hataki kungoja mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua akala, ile sumu ikamdhuru, akafa. Mtume kushika tu ile nyama akamwambia masahaba, inna hadha lahma la yukhbiruni bi annahu masmum, hii nyama yanipa habari imetiwa sumu. Nyama si mbuzi mwenyewe ambaye kwamba hajatindwa, nyama mbuzi ametindwa, ametunwa, amepikwa, amekatwa katwa, kinofu cha nyama champa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ingekuwa ni mbuzi mwenyewe hajatindwa, tungeliweza kwamba basi ametamka mbuzi, lakini nyama ya ng'ombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaiwata ile nyama na akawakataza masahaba wengine wasile. Yule Bishri alikula na ikamdhuru ile sumu. Ndio akaitwa yule mwanamke akamwambia, kwa nini wewe kufanya haya? Akamwambia, hakufita yule mwanamke, akamwambia, Muhammad, uko Muislamu, nimefanya kusudi. Kama wewe ni mtume kweli, na hakika utapata habari kutoka mbinguni kwamba hii nyama imetiwa sumu, na kama si mtume wajitia tu, basi tutapumzika na wewe, utakufa, tutapumzika na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sumu harufu tu kuiweka kwenye mdomo, basi atuambia Mtume mpaka wakati wa kufariki kwake Mtume asikia ule utungu wa ile sumu. Hakula Mtume, lakini ile harufu tu ilimdhuru mpaka wakati sakarati almaut. Awaambia masahaba, naisikia ile sumu ya Khaibar. Akaitwa mwanamke. Mwanamke hakuchukuliwa kisasi kwamba amemjeruhi Mtume na masahaba, lakini alitukuliwa kisasi kwa sababu ameua, amemuua yule mwanamume Bishr. Ingawa Alimamu Al-Busiri atuambia, wa bikhulqi minan nabii karimi lam tuqasas bijarhiha al-ajma, kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa nzuri, mwanamke hakutukuliwa kisasi. Mwanamke alitukuliwa kisasi kwa kuua, hakutukuliwa kisasi kwa kumjeruhi Mtume, kwa sababu ile sumu ilimuathiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi binadamu yataka wakati wa kula akumbuke bismillahir rahmanir rahim, hasa wakati wa kufungua mwadhini. Hatufai kuhesabu mambo haraka haraka tukasahau bismillah. Wakati wa kufungua mwadhini ndio wakati muhimu wa dua. Zile dakika 5 za mwisho mkumbuke Mwenyezi Mungu, uombe ulitakalo, Mwenyezi Mungu atakutakabalia, kwa sababu dua usaimi makbul, na wakati ule ndio wakati wa dua. Mwenyezi Mungu atupe ilhamu tumuombe na tutaje insha Allah taala majina wakati wa chakula. ونختم بها وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.